As the facilitator, together with yourselves, we have convened this Nairobi 3 to achieve the following objectives. To identify firstly the political process and institutional reforms necessary to create an environment conducive for the disarmament of armed groups at regional, national, and provincial level. Secondly, to consolidate support and active participation of communities in the disarmament, demobilization, reintegration, and community stabilization program, and address the political and institutional requirements for reintegration of armed groups, communities. And finally, to evaluate the concrete modalities for the restoration of state authority in each province necessary to accompany the PDDRCs, amongst other issues. So, ladies and gentlemen, the participation of all the invited groups at this consultative forum gives me much hope that all the objectives will be realized, and we believe that at the end of this process, we will be able to see increased coordination and coherence of the Nairobi process with the PDDRCs, the armed groups that are yet to cease hostilities, to honor their commitments to cease armed activities and to grant unhindered humanitarian access, and the full deployment and operationalization of the East African Regional Force. So as I conclude, ladies and gentlemen, I want to urge all participants to this process, including those who are not yet here on the table with us, to give their support to this process that is vital towards the restoration of peace and stability in the eastern DRC. Wenzangu wa Kongo, unajua hii sio mara ya kwanza tukutane, tumekutana. Na nimewaambia sana sana hata vile tuliongea wakati tulikuwa Kinshasa, na Father unakumbuka ya kwamba amani ipatikane, haitapatikana kutoka wengine, itatokana kwenu nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe mkubali ya kwamba nchi ni yenu na mnaitakia amani na mnataka sasa majembe, vyombo vya kujenga manyumba, muweze kuhakikisha ya kwamba utajiri wa Kongo ni wa kuwasaidia, sio wa kumwaga damu zenu. Na nyinyi mjue hakuna mwingine ana huo uwezo wa kuleta amani ya kudumu isipokuwa nyinyi wenyewe. Yetu ni kuwasaidia, yetu ni kuwashika mkono, yetu ni kuwaombea, lakini jukumu kubwa itakuwa nyinyi wenyewe kama Wakongo, mkishaamua ya kwamba mtaishi pamoja kwa amani, kwa manufaa yenu na vizazi ambavyo bado vitakuja. Mungu awabariki, Mungu awaongoze. Tutakuwa pamoja mpaka siku ya mwisho ya huu mkutano. Asanteni sana.